Naitwa Dorothy Baltazar Kibati, ni mjasiriamali ambaye nasindika bidhaa kama vile crisps, nasindika mandazi, nasindika crisps za viazi, ndizi gonja, karanga, ubuyu. Pia kampuni yangu hii nimeshaisajili na pia naita jina Chaba Pop Food. Ni chakula kisichokuwa na kemikali. Hivyo sana nane nane hii tunaweza kufanya promotion ili wale ambao hawajajua kwamba mkulima anaweza akalima ndizi lakini hajui namna ya kuhifadhi. Ndizi ni sehemu moja ya tunda, unaweza kutumia kwa matunda pia kwa chakula. Mimi nimekuja kwa ubunifu ambao ile ndizi unaweza kuhifadhi kwa njia ya kusindika kwa kutumia ukaushaji. Ndizi inaweza uwezo wa kukaa miezi 6 na kuendelea bila kupoteza ladha wala kupoteza unit yoyote kwa afya ya binadamu. Vile vile hii nimeshaisajili na mshukuru Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kusema viwanda vidogo vidogo. Viwanda vidogo vidogo mimi nimeanzisha jikoni na sasa hivi nimeshajiunga na SIDO. SIDO imenipeleka mpaka TBS na TBS wameshachukua bidhaa yangu kwa ajili ya kuhakiki ili iwe chakula bora kuuza ndani ya nje na nchi na nje ya nchi, pia ndani ya mkoa wa Mwanza na nje ya mkoa wa Mwanza. Nawaambia kijasiriamali wote, kina mama, bila kuwezeshwa tunaweza. Inueni mioyo yenu, fanya kazi ndogo ndogo ili tuweze kuinua taifa letu kwa njia ya viwanda.
Mtazamaji wa WinWin Online TV, tunasema asante, umeweza kumsikia mama huyu mjasiriamali ambaye anashughulika na biashara nyingi, lakini katika mojawapo nimeshika clips ya ndizi aina ya mzuzu. Nakushukuru sana kwa wewe uliyekuwa nami kuanzia mwanzo hadi tamati. Kutoka hapa viwanja vya Nane Nane sina la ziada. Mimi ni mtangazaji Evelina Sulus, kwa heri kwa sasa.